Very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni awamu ya uchambuzi wa magazeti. Nikitumai ya kwamba mtazamaji mahali popote ulipo uko salama, umeamuka buheri wa afya kama sisi. Tuna sababu za kumshukuru Mungu, ametuarahusha. Na mimi husema si kwamba hamna matatizo, matatizo yapo, lakini hewa tunayoipumua ni ya Mungu. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na kiburi cha kusema ya kwamba hatuwezi kumshukuru. Tuna furaha sana. Karibu sana mtazamaji mahali popote ulipo, kama uko pale nyumbani, weka chai yako sebuleni, tuketi pamoja ili tuweze kuchambua magazeti hapa na pale. Kwenye studio nikiwa nalisukuma gurudumu, nina naibu wangu hapa. Good morning, karibu sana.
Good morning to Jose. Asante sana.
Yes.
Yes, na ninashukuru ya kwamba siku ya leo tumeweza kurauka tukiwa wazima na buheri wa afya, tunashukuru Mungu.
Naam.
Yes.
So karibu sana, tuko kwenye uchambuzi wa magazeti ama awamu ya uchambuzi wa magazeti. Lakini kabla hatujaanza kipindi, kuna mambo ambayo sisi humuuliza Mwenyezi Mungu kutujalia, ya kwamba atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata as you have always obeyed, not as my presence only, but now much more in my absence. Work out your own salvation with fear and trembling, for it is God who works in you both to will and to do for his good pleasure. Now, the Bible says in the book of Philippians 2:13, ni kitu kinachonifunza ya kwamba Mungu mwenyewe mwenye ametujalia huo wokovu anatukumbusha ya kwamba, ama ni Paulo alikuwa anawakumbusha wa Philippine ya kwamba ni Mungu ambaye ameweka wokovu ndani yetu, lakini huyu Mungu ndiye anaufanyia kazi wokovu huo. Ninaifananisha na kitu kama simu na chaja. Ni kama sisi ndiyo simu, we are the gadget, lakini Mungu ndiyo charger. Hii gadget haiwezi fanya kazi kama haina charge. Kwa hivyo we are working together with God. Sio sisi hajatupea uokovu kisha akatuacha. Ametupea uokovu ili yeye mwenyewe awe akifanya kazi ndani yetu. Yeye ndiye anatucharge. Remember, I was telling my brother Kimotho the other day that we cannot do Mungu kama ako absent kwetu. We might not see him physically. Na because we believe that God is there, that is when we do what he, according to his will. Na Biblia inatuambia hata tukimwogopa, tufanye tukimwogopa, ya kwamba he is the one ndiye anatupea hii power, lakini anatupea power tufanye kadri na mapenzi yake. Yani there is no way ati utafanya kadri na mapenzi ya Mungu kama hayuko na wewe. He is the God who give us grace. Ndio unapata kuna wakati mwingine unaweza kusikia kuko na hiyo urge ya wewe kufanya kitu kizuri. It is not you. It is the God now charging you uende ukamsaidie mtu, uende ukafanye kitendo fulani kizuri. You know, it is not we. Sio sisi. Na ndiposa Mungu hututumia hata kwa njia mingi sana. Today I want to tell my viewer that Mungu wakati mwingine anaweza kufunulia ya kwamba mtu fulani ako na weakness. That is God charging you. Anakufunulia mtu fulani ako na weakness. Akikufungulia hii, Mungu sio time ama si mtu alikosa wa kugossip ati akakuja akuite mgossip huyo mtu. With God anakuambia the other person ako na weakness. That is God charging you. Ujue the weakness of the other person so that you can help that person.
Help.
Lakini sisi binadamu tunaona kwamba tunajua sana. That is why utaona tumekaa hapa kwa television ambayo inaonwa na maelfu ya wananchi ama inaonwa na mamia ya watu ama mamilioni ya watu, tukae hapa kuchambua mtu kwa weakness yake. It is not right. God, and I repeat, Mungu hajakosa mtu wa kugossip na yeye ati akasema wacha aite mpige mushene. Amekuambia hivyo ndio uhurumie ule mtu, umhurumie, umsaidie mahali penye utaweza. So the Bible in short.
Hii Biblia inatuambia hivi, when you feel the desire to do good and the strength to follow through, that is God working in you. Wakati unasikia kuna hiyo tamaa ya kufanya kitu kizuri, ukisikia unasikia unatamani kufanya kitu kizuri, usiseme hujai encounter Mungu. That is your God now pushing you to do that.
God.
Umekalia gari, ukaona shosho hapa, you feel you want to pay transport kwake, that is God ndiye anakupush ufanye hivyo.
Yeah.
Wakati unasikia mtu amepost, kuna watu wako na mashida, unasikia ule mzigo umekuingia, that is God working in you. So hata kama umepata salvation, you cannot walk alone. Remember, wewe ni simu, Mungu ndiyo chaja.
Yeah.
Uchunge usiishe moto. Ukienda hata unaweza chajiwa, hiyo ndio salvation, umejaa. Lakini usipotafuta hiyo charger ama usipotembea na power bank, hiyo simu yako itaishia moto kwa wilderness kwenye hakuna stima.
Yeah.
Na Mungu ndiyo power bank. Tembea na yeye, mubebe hivi, msiwe umbebe, wacha ukae karibu na Mungu, mtembee na yeye. Ukiisha charge unaweka tu, inakucharge. That is our God. A phone cannot work without a charger. Itajaa leo, lakini masaa ingine imeisha moto. That is sisi, our salvation and our God. That is the verse of the day. Glory and honor to his name. Tuko kwenye uchambuzi wa magazeti sasa, na mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Na niko na gazeti la The Standard.
Yes.
Yeah, na katika gazeti la The Standard, Jose, there are many other stories ambazo zimeangaziwa katika gazeti hili, na there is one story ambayo iko in the cover page ambayo imeleta gumzo kubwa sana katika taifa letu, na naona it is Ebola unit uproar. And Jose, this is one of the most very serious issue ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili asubuhi ya leo, ni kwa sababu there is this particular unit ya quarantine that the Kenyan government and the United States of American government wanataka kuweza kuset katika taifa letu, na imeweza kuangaziwa katika gazeti hili ni kwa sababu a lot of leaders and other medical practitioners wameweza kuweza kuingia katika gumzo hili ili kuweza kutoa maoni yao kuhusu mchakato huu ambao unatarajiwa kufanyika katika taifa letu, ambao this quarantine facility, the information bado it is not officially given by the government, lakini gazeti hili wameweza kusema ya kwamba fear, anger and shock greeted the news that the US plan to send Ebola exposed Americans to quarantine and treatment facility on Kenyan soil in what seems like a government willingness to turn a country into a offshore Ebola quarantine station, importing one of the world's deadliest viruses into a fragile health system already struggling with the basic care. And this is one of the stories ambayo imeweza kuangazia katika gazeti hili. I know this conversation iliweza kuweza kukua given through the social media platforms, na it is something ambayo imeweza kuleta gumzo kubwa sana because a lot of Kenyans are now asking, is it the right thing for the government to do? Because wameuliza ya kwamba kwa nini taifa la Marekani halijaweza kuset that particular quarantine facility on their own country, because some of the medical practitioners, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, wameweza kuuliza, is it necessary for Kenya to go into a deal that is going to risk 50 million Kenyans for just some few billions ambazo zitakuwa allocated to that facility? And a lot of medical practitioners wameweza kusema ya kwamba our health system facilities are not able to cater to be able to kuweza kushikilia that particular pandemic ambayo iko katika mataifa ya Uganda, and we see in DRC Congo a lot of people wameweza kukua reported to have been having this particular disease ya Ebola. Na katika gazeti la The Standard wameweza kusema, wameweza kuuliza swali hapa, "Kenya the guinea pig, Trump offer and other deals that evoke queries." And a lot of leaders were now questioning what is the deal that has been done by the Kenyan government and that the United States of American government, because a lot of leaders, they want a very clear information about this particular facility, and wanataka ya kwamba every information that is being given by this particular deal iweze kuwekwa to the public domain For every Kenyan to see what is happening in this particular issue, because a lot of leaders are now questioning if it is necessary to risk Kenyans because of this particular issue. Na katika gazeti hili, in page 3 and page 4, there is that particular story, and also in page 2 wamesema ya kwamba the US plan for Ebola isolation facility in Kenya divides healthcare workers, because a lot of Kenyan healthcare workers wameweza kusema ya kwamba the Kenyan health system is not so much efficient to be able to kuweza kufacilitate such a project ambayo inatarajiwa kufanyika katika taifa letu by the Kenyan government, if that particular deal will be agreed by the two government. Na a lot of Kenyans wameweza kutoa their comments about this particular issue, and a lot of them are against this particular action by the Kenyan government and the US government, and now they are seeking and asking the government to prevent such a deal, because it is going to risk a lot of Kenyans, because when that particular sickness ambayo it is Ebola, one of the deadliest diseases in the world, wameweza kusema wakati ambapo inaweza ingia katika taifa letu, it will be able to cause a lot of damage that cannot be manageable with the system that we have in the matters about health. Na pia wameweza kuangazia a lot of issues how Ebola is transmitted katika gazeti hili. And tunaona ya kwamba this particular disease ya Ebola ambayo imeweza kukuwa reported in some of the countries in Africa, we see in Uganda there are some few cases ambazo zimeweza kupatikana, and we've seen even the Ugandan government imeweza kufunga their border with the DRC Congo. And also we see that Ebola is transmitted through blood or other fluids, body fluids like vomit, urine, saliva, sweat and semen, and organs or secretion of the infected person, and contaminated objects and surfaces, fruits, birds are suspected to be natural reservoir for Ebola. And these are some of the ways that this particular deadly disease it is being transmitted. Na katika gazeti hili, when you go to page 3, we see that katika page 3 wameweza kusema there is something, there is a particular report ambayo imeweza kuangaziwa hapo that residents worried as thousands across borders are unscreened, and this is one of the concerns ambayo iko katika the few borders that we have with our neighboring countries. And the government appears to be lowering its guard on response to the Ebola outbreak in neighboring countries like Uganda and Democratic Republic of Congo. And several unscreened people are crossing the borders daily in Busia, Siaya counties, raising prospects of the disease slipping into the country. And this is one of the most sensitive thing ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And now some of the leaders and health practitioners wameweza kusema that this is an initiative of the all government organs to be able to manage the movement between all our borders because of this one particular deadly disease that is Ebola. Jose, what do you think about this particular move ya Kenyan government? Ni kwa sababu it is something ambayo nimeona katika mitandao ya kijamii. A lot of Kenyans are asking, are we risking the lives of 50 million people to just safeguard few Americans?
It is also highlighted on it's hata ndio imepewa kipaumbele, by the way, kwenye gazeti la The Daily Nation, and they are saying the almost the same thing ile unasema pale kwa The Standard. Na hii hadithi yote, sometimes you see our country is more safe than United States of America. That is why sisi hatuwezi pata hiyo disease. So what we do, tunatengenezea wengine ama kunatengenezwa quarantine ya wengine na yetu hata hakuna. Actually I don't know whether you were getting, hata ni afadhali ikuje iseme, waseme they are wanatengeneza quarantine ya watu
Not Americans.
ya watu wenye watafanya nini, watapata Ebola. That means if this person gets Ebola, if this American get Ebola akiwa huko Congo, analetwa Kenya, si ni kweli? Si ndivyo inamaanisha?
Yeah.
Aletwe hapa Kenya. Ninauliza, ataletwa na nini? Na kwa nini huyu mtu asibebwe apelekwe Amerika?
Yeah.
That is the biggest question. Kwa nini asibebwe apelekwe Amerika? Are we children of a lesser God?
I mean, hata hao America wenyewe when they come to us, don't you think pana ile they are taking us as children of a lesser god?
For granted.
There is no issue if Kenyans wamepata hiyo disease according to them.
Die.
Now, where is our president? Where is our government? Where is Aden Duale katika hii mjadala? Where is he? What kind of relationship are we building? Must we die so that we can have a relationship with America? Must we die? Must we sacrifice our dignity for the sake of that relationship with America? They are our big brothers. I don't refuse. But when will we know that we are also people? Today, if America iondoke, will we die? God has given us land. God has given us many things. Because hii yote ukiweza angalia, it is because either do this and we will do this for you.
Yeah.
Do this and we will do this for you. Let me say this, na si mimi sio nini ama nini. Whoever will go to a deal because of your personal issues, whoever will go to a deal to risk Kenyans' life because of your personal interest, haki ya nani? Ebola inaweza kosa kukushika, but vitu zingine zinaweza kushika. So me personally, as Joseph, I know I don't see the reason why quarantine should be put here.
Yeah.
Why don't they put it in Congo? Mahali penye hiyo disease iko. Why don't they mount it there?
Iko, yeah.
Sometimes I dare say we want to makulification. You know, Magufuli was a bulldozer.
Yeah.
Angesema no.
No, yeah.
Hivyo ndio ingekuwa.
Yes.
Anyway, jana kulikuwako sikukuu ya Waislamu inaitwa Idli, inakuwa na jina mrefu lakini tunasema Idil Fitri. Lakini we don't know. So if kama ni kitambo ningefanya ile taswida. Ya Rabbi tupe salama, dunia ina kiyama. Ya Rabbi tupe salama, dunia ina kiyama, na utupe ala mambo mema, maovu tuondole. So that is what exactly written, ama hiyo ndio kitu yenye inaendelea. Jana they were here, walisema peace unity calls dominate Eid ul Adha fete. Yani waliongea sana masuala ya amani. Hawa ni ndugu zetu, walipotoka waliumbwa na Mungu, walipotoka hata sisi tulitoka kule kule. Because that is what we believe. Ilikuwa ni wakati wa Abraham na Ishmael, ya Isaac and Ishmael, and the Muslim walikuja under.
Yeah.
Jana walikuwa na hiyo sherehe yao, which is a public holiday. Wengi hata tukwenda kazi kwa sababu ya the public holiday.
Yeah.
And they call for peace. Peace is paramount.
Yeah.
It cuts across. Hakuna mahali penye hatuhitaji amani, and that is what tutaendelea kujiunga nao. Upande wa politics, Uhuru rejected Ruto's trust offers. Inasemekana ya kwamba kwenye hili gazeti inasemekana ya kwamba wakati after COVID, Uhuru alijaribu kuitwa na Mheshimiwa Ruto, lakini Uhuru alisema ya kwamba if it is something that will favor Kenyans, this Kenya is country is bigger than individuals.
Yeah. Yeah.
So Uhuru ni kama alisema hiyo mambo na naona hapa State House official anasema he, that's Ruto, said to Kenyatta because the country was coming from a divisive election, there was a need to forget and trust. So panaonekana hapo palikuwa na tofauti. These people, these two gentlemen knows each other better than we do.
Yeah.
Ile tu labda Uhuru anaongeaga na parables na huyu mwingine anaongea na parables, but these two people wanajua kwa nini hawawezi sikizana.
Yeah.
They know. Na sio jambo letu sisi wa Kenya kuingilia kwa vita za hao watu wawili wenye wameishi pamoja, wamesalimiana hivi na wakakuwa wa president na deputy president.
Yeah.
We only say if a fish tells you there is a crocodile there, you don't have to argue.
Yeah.
And this is one of the concerns, ni kwa sababu pia there was that particular information about that particular story that katika protest ambayo ilifanyika 2024 ya the finance bill, pia the president Dr. William Ruto pia aliweza kutafuta the former president Uhuru Kenyatta, and it was very impossible to get that conversation because Uhuru claimed that the former president Uhuru claimed that if it is for personal interests, the information ambayo if there is a deal ambayo inafaa ifanyike for a personal interest for him to support him or to be able to give a certain information, hataweza kukubali. Na akasema if it is something that is going to favor all Kenyans, he is able and is ready for that communication. Na pia imeweza kuangaziwa katika gazeti la The Standard. Lakini katika on other stories about the IEBC, tunaona ya kwamba forced IEBC budget cut sparks fear of state bid to suppress democracy. And this is one of the areas ambayo ninajua tunapoelekea katika uchaguzi, it is one of the areas ambayo tutakuwa tukiangazia kwa sana, kwa sababu katika gazeti hili wameweza kusema the electoral body requires 74.8 billion to conduct the next general election in the next year election. And however, a report by the House team shows that it has only been given 41.3 billion, and this they have a deficit of 33 billion. Na kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, some of the leaders in the IEBC wameweza kusema ya kwamba this is going to affect the credibility of the election that will be able to be done next year. Na wameweza kusema that a report by the National Assembly Justice and Legal Affairs Committee, that is JLAC, tabled yesterday shows that 41.3 billion has been allocated to the Independent Electoral Boundaries Commission, IEBC, to fund the election against the requirement of 74.8 billion. And this leaves the commission with a 33 billion funding gap, which commissioners say that could hamper operational logistics, because there is the amount of money that huwa inatumika katika logistics and other to pay the manpower in that particular election. Na wameweza kusema ya kwamba this is going to affect the credibility of that particular election in matters about the manpower na pia mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu in matters about election. And a critical review and relation of the IEBC proposed election budget is utmost important to strike balance between other needs of the economy and having the credible election. Some leaders have wameweza kutoa their comments about this particular issue, and we see that the deputy governor, who is one of the Savula, who was speaking during the UDA delegates meeting in Lugari, claimed President William Ruto government cannot fund the national budget, pay IEBC still lose 2027 polls. And the deputy governor, who is also coordinating President Ruto re-election campaign in Western, said that his statement has been misinterpreted, insisting that they only express political confidence in Kenya Kwanza administration and changes. And we've seen katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the budget ambayo hutumika, and wameweza kuangazia some of the things that they are needed and funding ambayo hutumika katika in buying the kits ambazo hutumika katika election. Na tunaona ya kwamba a budget breakdown presented by the Deputy Commissioner Secretary Support Service Obadia Keitany before the JLAC Committee earlier this month shows that the IEBC top expenses include 10.7 billion of the KIEMS kit, and this is one of the critical things ambazo hutakikana katika this particular election. And we see that 77.6 billion on biometric verification, inspection and registration. And some leaders were questioning about katika in every election we need to have a budget for these particular material and gadgets. Wakaweza kusema ya kwamba we need to focus on having a long term materials ambazo zitaweza kutusaidia in matters about election. Na katika gazeti hili, when you get your newspaper, you'll be able to get a lot of information about this particular story ya IEBC budget cut that sparks fears of state bid to suppress democracy. Jose.
And I think it is high time that IEBC should be kept on toes because with such allegation, kama unaweza kumbuka hizo zenye umesema, that people can stand and try to challenge or to try to compromise with IEBC wakitumia maneno, na even the IEBC chair hajasimama kucondemn that issue. We have not seen very active akifanya kitu, and sometimes we wonder, is this a puppet ama ni mtu anakontroliwa ama ni aje? Because this is supposed to be an independent board. Hayuko supposed politician kwanza, a lawmaker asimame pale ama a deputy governor kusimama pale kusema President Ruto is the one who funds.
Atarudi.
And I beg to correct him that it is not President Ruto who funds, it is Kenya, the taxpayers, pesa ndio inaenda kulipa zile IEBC.
Kenyans, yeah.
Anyway, on other news, the security of the president, unajua imekuwa ikileta matatanisho kidogo. Sasa pale kumbe kuna issue. Kumbe hawa junior officers hawapewi kanyamo, hii ka allowance.
Yeah, kidogo.
Kunatokea hizo issue za kwenye kuna allowance nono nono, wengine hawapelekwi, na kuna rumors za our senior police ama senior officers wanakula mpaka allowance ya hawa, and these are the one who are working. So kuna kind of a sabotage yenye imekuwa ikiendelea pale, and hiyo ndio mambo yenye imekuwa unaona matatanisho kidogo, kuna ka slow, ka go slow kanaendelea mahali. And I want to tell them that this is an office that is supposed to have a tight security.
To be guarded.
Hayuko supposed kukuwa na such issues. In fact, hata what do you expect? Unalinda mtu mwenye unasikia utajiri yake inatosha hivi, alafu we ni manze unakula kihustle mbaya sana, hauna kakitu. People see me with the president kila, hata mi hiyo job naweza wacha. Kila time wananisikia, "Mko wapi? Tuko na president, tuko na president." Yani president ndio huyu na uko hapa, alafu unasikia zile mapesa wewe unasoma kwa gazeti, zile mapesa zenye zinatembea.
Na uko hapo. Hauna kitu. Billions.
Plus also the senior officers, let us treat, hiyo inafaa kutreatiwa manze watu watreatiane kama ndugu na dada ama baba na mtoto, ndio hii maisha iendelee. Usikule allowance ya your junior staffs bana, si fair.
And kabisa, and ninakumbuka kuna wimbo ambao uliimbwa ya kwamba ni nchi ya kitu kidogo.
Yeah.
So lazima kuna wale ambao wanangojea ya kwamba they want their right ambayo imepeanwa. Na katika gazeti hili we have a story ambayo inasema hypocrisy at the prayer breakfast as politicians spare insult for rivals. And we see katika gazeti hilo wamesema politicians appear prayers during the breakfast set aside to pray for the country. However, the same leaders that they attack each other in the forums. And this is one of the concerns ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because in the recent years tulikuwa tumeona ya kwamba katika this particular prayer breakfast ilikuwa inaleta pamoja all the leaders. And we saw in the regime ya the president, the former president Uhuru Kenyatta, we saw on one particular prayer breakfast ambayo the former prime minister Raila Amolo Odinga waliweza kukuja in that particular meeting na wakaweza kusameana, and they declared they don't have anything against each other. Lakini katika gazeti hili wameweza kusema this political appears to be prayers during the breakfast set aside for the pray, to pray for the country, and however the same leaders wamekuwa wakiendeleza cheche za maneno and attack from each and every corner. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the stories about that particular issue. And on matters regarding to this particular issue ya prayer breakfast, pia waliweza kusema ya kwamba they want to know the exact budget for prayer breakfast. And some leaders waliweza kuuliza ya kwamba that this particular budget ya prayer breakfast should be put in public. And this is one of the concerns ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And when you get your newspaper, you'll be able to read much more about this particular story ambayo imeweza kuangaziwa on page 6 ya The Standard. Jose.
Yes, and grab your copy of the Daily Nation or the Standard. And iko na mambo mingi sana. We've just tumeguza kitu kidogo sana on what is in the newspaper. So grab your copy na usome. Unaweza pata copy yako online ama uende kununua. Yes, unless you have something else to add.
Mine is just to thank all our viewers and just to remind you that the annual Sonship Prayer Summit Will be happening here at Mizpah Prayer Center from the 22nd to 26th of that is of June. And I know kutakuwa na watumishi wa Mungu ambao watakuwa wakihudumu katika mkutano huo ambao umeandaliwa specifically for you. And it is a meeting that will be happening here at Mizpah Prayer Center from the 22nd to 26th of the month of June, that is next month. Na najua kwamba imeweza kuandaliwa na mtumishi wa Mungu Mtume Daktari Jesse Karanja and Reverend Margaret Karanja, pia na viongozi wengine ambao watakuwa wakihudumu. I know it will be a moment of prayer, a moment of worship, a moment of getting the Rhema word of God in this particular meeting, Jose.
Yes, tutaipiga adverse vizuri because it's a very great meeting.
Yeah.
Na kufikia hapo, labda tu niwamalizie tu kwa hadithi fupi ya panya mmoja aliyekuwa amezoea kula mahindi ya mkulima. Na siku moja mkulima akaenda akapata mtego wa panya. Na akaja akauseti mahali na akaweka mpaka tumahindi vizuri. Na panya huyu alipotokea alikuwa mjanja sana. Aliweza kuona huu mtego ni mimi nimewekewa, na nikienda pale kutegua mambo itaenda vibaya.
Yeah.
So huyu jamaa alienda akapata kuku. Na akaambia kuku, ni aje, mimi ninaona kama nimewekewa mtego pale ndio nisiende kukula. Haya, na akamwambia nilikuwa nataka uende ujaribu kunitegulia ule mtego. Kuku akamwambia siwezi kuenda kutegua mtego, wewe ndio una tabia ya kukula chakula ya huo mkulima. So wewe enda, wewe ndio ujipa.
Ujipange.
Akatoka hapo akakuta mbuzi. Akamwambia mbuzi, mimi kuna vile ninaona kama huyu jamaa ameniwekea kitu ya kuniangamiza na ameniwekea mtego mahali. Nilikuwa nauliza kwa heshima kama unaweza enda unisaidie kutegua ule mtego, kwa sababu wewe huwezi kunasa. Mbuzi akamwambia, wewe ndio mwizi, wewe ndio umezoea kula mahindi ya mtu, haujitafutii zako. Mimi wacha nikae na amani yangu, siwezi fanya kitu kama ile. Na akakuta ng'ombe, ndama mkubwa. Kenda akamwambia the same thing, na ule ndama akamjibu vile vile. Sasa palikuwa na joka ama nyoka ilikuwa kwa ile nyumba ya ule jamaa. Na usiku huyu jamaa akasikia mtego umelia pap, na akakimbia kuenda kuangalia, akajua sasa panya ameshi.
Ameshikwa.
Kumbe alienda akapata ni nyoka, alienda akaingia kwa ule mtego. Na akienda kukaribia, kwa sababu ya uchungu, kumbe huyu nyoka hakushikwa kwenye kichwa, alishikwa katikati. Aliposhikwa alikuwa na uchungu. Sasa huyu alipomkaribia ule mtu ilimuuma. Ule nyoka alipomuuma, huyu jamaa alikufa, aliaga dunia. Alipoaga dunia, watu wakawa wanakuja. Siku ya kwanza wakakuja na wakaona ya kwamba vile wamefika ni wengi, sio wengi sana, wakachinja ule kuku. Siku ya pili watu wakaendelea kuongezeka na pakahitajika nyama, wakachinja ile mbuzi. Na siku ya mazishi, kwa sababu walikuwa wengi sana, mtazamaji, wakachinja yule ndama. So mimi hiyo itakupeleka kwa msemo wa siku, ingawaje nilikuwa na msemo mwingine, lakini mtego wa panya huingia waliokuwemo na wasiyekuwemo.
Sio kwema.
Lakini msemo wa leo ni mchimba kaburi humtia mtuwe. Mchimba kaburi humtia mtuwe. Ya kwamba mtu anayechimba kaburi anachimba kaburi kwa sababu ana maiti ya kuweka pale. Kuna mtu wake ambaye ameaga dunia. Na ni msemo unaotuonyesha kwamba mtu hawezi kufanya kitu. Ukiona mtu anafanya kitu ni kwa sababu ana ufahamu fulani, anajua kitu fulani anachofanya. So hata ukimwona mtu anafanya kitu very odd, kitu cha kumwambia tu ni chimba kaburi humtia mtuwe.
Mtu.
Nao kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii ila tukukoma. Niseme asante sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, twaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Na nitawaambia msione tunajituma sana mkadhani tuwajitesa. Kwetu hamna kitu cha kurithi ila tu jina la ukoo. Niwatakie siku ama mtazamaji wa vipindi vilivyosalia vile vile siku isiyokuwa na buktha. Wasalan wa marahaba.